Tumaini sina ila
jina yake
Bwana, sina wema kutosha, dhambi zangu
wa kuziosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba, mwamba ni
ndiye mwamba, ndiye mwamba, salama.
Njia yangu, ndiyo iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Njia yangu
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake Bwana ndio nanga. Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba ni ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
Yake,
Damu yake ni sadaka, nategemea daima,
na sadaka, yote chini,
yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu,
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, mwamba, mwamba,
Nikiitwa hukumuni, rohoni
rohoni amani,
nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen. Mtumishi wa Mungu. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Niwamisi sana. Tupungie mikono namna hii.
Amen. Amen.
Kumbuka sana sana sana. Wangapi walinikumbuka pia?
Tupo.
Tumpigie tena Yesu makofi. Ninamjua aliye
Mwamba aliyeniokoa
Ni Bwana Yesu.
Ninamjua
mjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa Ni Bwana Yesu.
Yesu. Oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba Ni Bwana Yesu.
Oh, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua Ni Bwana Yesu.
Oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliye mwamba, Aliyeniokoa Ni Bwana Yesu.
Oh, asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba,
Oh, asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Oh, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu nimempata Oh, oh, mwangu, moyoni mwangu nimempata,
Nimempata Yesu. Nimempata Yesu.
Oh, oh, moyoni
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu.
mwako, moyoni mwako Oh, oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata Yesu
Moyoni, moyoni, nimempata moyoni.
Shangilia,
Woo!
piga kelele kwa Bwana,
Shangilia,
sifu Bwana wa mabwana, shangilia,
Shangilia,
oh, piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
Oh,
Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
oh, Bwana, Bwana, oh, shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
oh, shangilia,
Shangilia,
oh, sifu Bwana,
Sifu Bwana wa mabwana.
Bwana Oh, ametukuka, ametukuka milele,
Ametukuka,
ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
oh, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
oh, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka.
Oh, shangilia,
Shangilia,
oh, piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
Oh, shangilia,
Shangilia,
oh, sifu Bwana, Bwana Oh, shangilia,
sifu Bwana wa mabwana. Shangilia,
oh,
piga kelele kwa Bwana.
Oh, shangilia,
Shangilia,
oh, sifu Bwana, Bwana, oh, ametukuka,
Bwana, ametukuka milele,
ametukuka, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
oh, ametukuka, milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka
ametukuka
milele,
Alafu makofi na shangwe nyingi kwa ajili ya Bwana. Bado vigelegele havijatosha tena, mpigie tena Bwana, ongeza tena makofi kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi, ongeza tena, bado hayo makofi hayatoshi. Bado Mungu anatamani kusikia, bado Mungu anatamani ukimpigia. Nyanyua tena mikono juu, mpigie Yesu makofi, ongeza tena. Bado sijasikia vigelegele ya kina, bado sijasikia miruzi ya kina kaka. Pigia tena Yesu, pigia tena makofi mengi Yesu, ongeza tena. Malaika wanatamani kusikia shangwe, bado Yesu anatamani kusikia shangwe. Ongeza tena, ongeza tena. Vigelegele viko tena, shangwe ziko wapi tena? Kaka, miruzi iko wapi tena? Ongeza kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tunakushukuru Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe ni Mungu,
Mungu wetu,
oh, ni Mungu, oh, Oh, imba wewe ni Mungu, oh, ni Mungu, oh,
unayeweza. Wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Oh, imba wewe ni Mungu, oh, ni Mungu, oh,
Mungu wetu, unayeweza.
Baba unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza
Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana,
unaweza Bwana, Bwana unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, wabariki, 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 wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, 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 wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu tamani, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu Baba, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutao, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, Baba, nafsi yangu ya kuta, oh, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, uniweke, niweke karibu nawe, unirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani. Funika macho yako tuombe. Jehova, nafsi zetu zinakutamani na mioyo yetu inakuonea shauku Bwana, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji.
Kama vile paa wa angani aoneavyo shauku mito ya maji. E Mungu, nafsi zetu zinakutamani. E Mungu, roho zetu zinakutamani Bwana. Tumesikia matendo makuu ambayo umeyatenda kwa watoto wengine. Tumesikia matendo makuu ambayo umeyatenda kwa vijana wengine. Leo tumekuja kwenye madhabahu yako ili Bwana utende na kwetu pia. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Maana nafsi zetu zina kiu. Kuna nafsi nyingine zina kiu ya kuwa madaktari, wengine ni mainjinia wana kiu hiyo Bwana. Na wengine wana kiu ya kuwa wachungaji, na wengine wana kiu ya kuwa madaktari bingwa, na wengine wana kiu ya kuwa viongozi wakubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine wana kiu ya kuwa wafanyabiashara wakubwa, na wengine wana kiu ya kuwa wakulima wakubwa, ili waje walime na kuuza chakula dunia nzima. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unashibisha nafsi zetu, unashibisha nafsi zetu kwa kiu ambayo iliyoko ndani yetu Jehova. Wewe ulisema ni maji yenye uzima. Tukienda katika mito nasema wewe ni mito ya maji inayotiririsha mito nyikani. Asante kwa sababu tukienda kwa wanyama wewe ni simba wa Yuda. Asante kwa sababu tukienda katika miti wewe ni mti wa uzima. Asante kwa sababu tukienda kwa wafalme wewe ni mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu tukitazama wanajeshi wewe ni Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, tena msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wao. Tena umetuagiza ukisema, enyi vijana msiudharau ujana wenu, bali uwe kielelezo kwa usafi wa mwili na roho. Jehova, asante kwa sababu tumekuja tena mbele za uso wako, tupo tayari kusikia neno lako. Huisha tena nafsi zetu Bwana, fikra zetu Bwana, fahamu zetu zilizotekwa na adui. Achilia neema yako katikati yetu. Kila mapepo, kila majini, kila aina ya adui aliyesimama katikati yetu ili kututenga mbali na uwepo wa Bwana, katika damu ya Yesu Kristo na tele hai. Jehova, fungua fahamu zao, fungua na akili zao, fungua na akili zao, fungua na mioyo yao, ili wakapate kuelewa na neno lako. Asante kwa sababu mbegu hii tunayoipanda siku ya leo haitakufa Bwana, haitakurudia bure Bwana, maana ulisema neno lako ni kama mvua inayoshuka toka mbinguni mpaka ardhini, haitakurudia bure, bali itachipusha na mimea, itarudi kwako ikiwa imeotesha mimea. Jehova, asante kwa sababu neno lako ni upanga, neno lako linarekebisha tabia. Asante kwa sababu neno lako ni chakula cha uzima. Asante kwa sababu neno lako ni wimbo ulio. Asante kwa sababu wewe unaganga mioyo hata ya watoto. Asante kwa sababu wewe unatuhurumia hata kama tumetenda dhambi, hata kama tumekukosea Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatuongoza katika njia iliyonyooka ili tuone utukufu wako. Saa hii Bwana, tunapoanza kujifunza neno lako, shuka mwenyewe Bwana, ukatuhudumie mwenyewe Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunamwombea na mwalimu wetu aliyezamu kwa siku ya leo. Mungu ni mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kwa ajili ya neno la siku ya leo. Jehova, mpake tena mafuta, mpe neema yako Bwana, kile kiwango Bwana cha utukufu wako kikawe juu yake Bwana, atakaponena neno lako Bwana lililo pumzi ya uhai, wale walio na magonjwa yakatoweke, wale walio na huzuni ukafanyike faraja kwao, wale ambao wamekataliwa Bwana ukafanyike msaada kwao. Maana ulisema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, tena ukasema mimi ni baba wa wote. Jehova, jidhihirishe sasa, dhihirisha nguvu zako katika ibada hii Bwana, katika damu ya Yesu Kristo anatele hai. Na mimi nimeomba nikiamini Mungu umetusikia na utakwenda kututendea kwa kadri ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi, na Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Amen.
Niwashukuru kabisa kila mmoja ambaye umeshiriki katika ibada ya kumsifu na kumwabudu nani? Kumsifu na kumwabudu nani? Mungu wetu. Tunapokuwa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, tunatakiwa tumtazame nani? Tumtazame Mungu. Sasa kuna watu huwa wanakuwa wanawatazama watu wengine. Ukifanya kazi ya kutazama watu wengine, hutaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukitaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, simama mbele za Mungu kama vile uko wewe peke yako unamwimbia Mungu. Ungeimba hiyo style uliokuwa unaimba leo kama ungekuwa wewe na Mungu peke yenu, si ungeongeza bidii eh?
Si ungefanya vizuri zaidi eh? Naomba sasa hilo ndo tuwe tunalizingatia katika ibada. Ndio maana hata wakati wa kuomba tunafunga macho. Kwa nini huwa tunafunga macho? Mwenye maiki nijibu huko nyuma. Kwa nini huwa tunafunga macho wakati wa kuomba? Ehe, kwa nini huwa tunafunga macho?
Kwa sababu wakati tunapokuwa tumefungua macho, unajua macho huwa yanadanganya. Unakuwa unaangalia mtu, unakuta mtu anafanya hi, hi, hi.
Unaweza ukaacha sasa wewe kuomba ukawa distracted, ukasumbuliwa na vitu vinavyoonekana. Ndio maana huwa tunafanyaje? Tunafunga macho.
Macho.
Tunafunga macho ili mtu mwingine au jambo lolote lisitusumbue wakati tunapoomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijawasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu pia tunatakiwa tu focus kumwangalia Mungu peke yake. Usiangalie mtu. Kuna watu unaona wakati wa sifa anamwangalia huyu, anacheka cheka, anaangalia huyu. Sasa wewe unamsifu nani? Huyo unayemwangalia au Mungu wako? Ukumbuke unayemsifu ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo focus wakati unaposifu na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kipindi chetu cha sifa na kuabudu kimekuwa kizuri sana. Namshukuru Mungu aliyetuletea mtumishi wake Elton akatuongoza, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tulianza kwa kutafakari habari za wiki iliyopita. Ibada yetu ya wiki iliyopita ilikuwa na kichwa kinachosema imani yako imekuponya. Na tukaona jinsi ambavyo imani na tumaini ni vitu viwili tofauti. Na tukasema kinachofanya imani iwe tofauti ni kwa sababu ina nini? Uhakika. Na tukasema kinachoipa imani uhakika ni chanzo chake. Na imani ya uhakika tukasema ni ile ya kusikia, na ni kusikia neno la nani? La Kristo. Amen. Tunakumbuka na washabiki wa mpira mlikuwepo wiki iliyopita, mkasema mambo yenu mnayotumaini, na tumaini lenu halikuzaa kile mlichotumaini. Kwa hiyo lile halikuwa imani, lilikuwa tumaini. Tukasema Yanga itashinda, Yanga ikushinda, imetoka sare na Simba. Kwa hiyo hakuna aliyeshinda kati ya Yanga wala Simba. Kwa hiyo wote waliokuwa na tumaini timu yao itashinda hawakufanikiwa, kwa sababu tumaini lile halikuwa na chanzo cha uhakika. Ilikuwa tu hisia, si ndio? Imani sio hisia. Sema imani sio hisia. Imani sio hisia. Imani ni uhakika. Na kinachoipa imani uhakika ni chanzo chake. Na sisi tukasema kama tunaiamini Biblia kuwa ni neno la Mungu na ndio neno la kweli, basi imani yetu ya uhakika itatoka katika Biblia. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa leo ni siku ya Bwana ya 20 baada ya utatu, na tunaambiwa matengenezo ya kanisa, Reformation. Naomba tusome wote hapo. Siku ya Bwana ya 20 baada ya utatu, matengenezo ya kanisa, Reformation. Na kichwa kinasemaje? Ushuhuda wetu hapa nimesimama. Tena, ushuhuda wetu hapa nimesimama. Tukumbuke formula ya mwalimu, kama utakuwa usomi pamoja na wenzio utasoma mwenyewe, si ndio? Mic iko mahali eh? Kwa hiyo ukisikia nimesema upewe mic ujue wewe wakati tunasoma wote wote ulikuwa umepozi. Kwa hiyo tutakupa nafasi ya kutusomea mwenyewe kwa sauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Nani anajua habari za matengenezo ya kanisa? Wale wote tulioenda kipaimara, tumefundishwa darasa la kipaimara. Naomba mic ije mbele. Tunajua kitu kinachoitwa matengenezo ya kanisa. Naomba ulete mic hiyo mbele, changamka hapo dada. Ehe. Mpe kakaangu hapa matengenezo ya kanisa, karibu.
Matengenezo ya kanisa yalitengenezwa na mtu anaitwa Martin Luther.
Makofi kwake kwanza. Hatua ya kwanza yalifanywa na mtu anaitwa Martin Luther, na huko ndiko tulikotoa jina linaloitwa Lutheran. Ehe. Alifanyaje? Nini kilifanyika?
Alienda kwa mfalme kumuomba kutengeneza kanisa la Lutheran na mfalme alikataa, lakini alikuwa na imani kuwa atatengeneza kanisa inaitwa KKKT ambayo ni Lutheran.
Haya, sasa kilichotokea wakati ule, habari za imani katika neno la Mungu zilikuwa zimeenda vibaya. Zilikuwa zimeenda vibaya. Watu walianza kuwa wanatubu dhambi kwa kupeleka fedha kwa mapadri ili waondolewe dhambi zao. Na imani ilikuwa haiko kama ilivyo katika Biblia. Waliamini kwamba unahitaji kufanya mambo mengi sana ili Mungu akusamee dhambi. Na yeye alichofanya ni kusimama katika maneno ya Mungu, akasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hiyo imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hiyo haitokani na matendo yetu, ni zawadi itokayo kwa Mungu. Kabla ya matengenezo ya kanisa, kanisa lilishaanza kuamini tofauti na ile injili ya kwanza iliyohubiriwa na mitume. Walikuwa wameanza kuamini injili ya matendo, ya sheria. Kwa hiyo ungekosea, ungeadhibiwa kisheria. Hawakukupa nafasi ya kutubu na kusamehewa dhambi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akaibuka na neno linalosema ni neno tu, Kristo tu na neema tu. Twende, neno tu, Kristo tu, neema tu.
Kristo
Hiyo ndio kitu kinachoitwa nini? Matengenezo ya kanisa.
matengenezo ya kanisa.
Leo tumepewa kichwa kinachosema ushuhuda wetu hapa nimesimama. Tuseme wote, ushuhuda wetu hapa nimesimama.
Ushuhuda wetu hapa nimesimama.
Wote pamoja.
Ushuhuda wetu hapa nimesimama.
Haya, tuanze kwa kutafakari. Ushuhuda maana yake ni nini? Ushuhuda maana yake ni nini? Mtu ukisikia mtu anasema nina ushuhuda, ushuhuda maana yake ni nini? Mpe maiki nyuma hapo dada. Jaribu kufikiria. Haya, mpe dada kule. Hivyo hivyo, aibu hizi mtapitwa na mengi. Twende.
Ushuhuda like ni kama kukamilisha kitu.
Ehe, mwingine tena, ushuhuda ni nini? Jaribuni. Mtu akisema nina ushuhuda, huwa mnadhani ana nini? Ehe, kaka nyuma.
Ushuhuda ni kitu ambacho Mungu amekutendea.
Ametendewa jambo na Mungu, kwa hiyo anasema nina ushuhuda. Mwingine mwenye ushuhuda, ushuhuda ni nini? Mwingine? Aaron, will you try? What is? Haya, peleka nyuma tena kule.
Kitu ambacho kisha kutokea maishani.
Jambo ambalo limekutokea na unalijua.
Maishani. Amen.
Very good. Ushuhuda ni tamko rasmi la kiimani au la kisheria juu ya kile ambacho mtu hukiona kuwa ni kweli. Mtu anakiona kuwa ni kweli au kilimtokea moja kwa moja, kwa hiyo ni kweli kilimtokea, au anaamini hiki kitu ni kweli kabisa. Huo unaitwa nini? Ushuhuda. Ni kile mtu anachokiamini, anakitamka kisheria au kiimani kabisa. Kama mimi hapa ninatamka kwa imani kabisa ushuhuda wa Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa ulimwengu. Amen.
Amen.
Unaitwa ushuhuda. Na ushuhuda ni kile mtu ambacho anakiona kuwa kweli, anaamini kwa moyo wake kuwa ni kweli, si ndio? Lakini sio kwamba shuhuda zote huwa ni kweli. Sio kweli kwamba shuhuda zote ni kweli. Kuna mtu anaweza akatoa ushuhuda lakini sio wa kweli, ni wa uongo. Kwa hiyo ushuhuda unaweza kuwa wa kweli au wa uongo, si ndio? Ndio maana amri ya 8 inasema usimshuhudie jirani yako. Ehe, kumshuhudia mtu uongo unasemaje? Kwa mfano, mwenye maiki huko jaribu. Kumshuhudia mtu uongo ni kusemaje?
Aliiba wakati hakuiba.
Ameiba wakati hajaiba. Nilimuona akiingia hapo akachukua wakati hujamuona. We Clara, vipi? Unahubiri huko?
Tulia mbele, nitakuhamisha. Tulia, yani afu nawaona wote vizuri. Kwa hiyo uwe mtulivu tu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tusiwashuhudie jirani zetu uongo. Usiseme kitu ambacho hujakishuhudia, huna uhakika nacho, wewe ukasema hicho kitu kimetokea. Kuna watu wako magerezani kwa sababu ya ushuhuda wa uongo. Kuna mtu amesema huyu mtoto, unamzuia mwenzako kusoma. Sasa we kakae pale kwa mwalimu Vision, kakae pale kwa mwalimu, alafu mwachie daftari lake yeye aandike somo, alafu utapewa karatasi yako pale. Sawa mwanangu? Haya. Kwa hiyo kuna watu wako magerezani kwa sababu ya ushuhuda wa uongo. Mtu amewashuhudia uongo, amesema ni huyu ni mwizi, wakati hajawahi kuiba.
Kuiba.
Hapo zamani, inawezekana hata sasa hivi hii hali ipo. Mtu angeweza akapiga kelele, we unatembea akasema mwizi, akakupigia kelele kwamba wewe ni nani? Ni mwizi.
Mwizi.
Na watu wasio na hekima walinyanyua mawe wakaanza kumpiga mtu aliyesema huyu ni mwizi.
Mwizi.
Wanampiga, ukiambiwa tu mwizi, watu wanaanza kukupiga wewe mawe kwa sababu ya mtu aliyekushuhudia uongo. Kwa hiyo mtu angetaka kukuua angetumia tu hiyo njia rahisi, si ndio? Unatembea barabarani anasema mwizi, mwizi, mwizi. Watu hao mawe, nondo, mwisho wa siku umeshavalishwa na tairi na moto. Kuna watu walikufa katika mazingira ya aina hiyo. Huo unaitwa ushuhuda wa nini? Wa uongo. Na Biblia inatuonya, inasema usimshuhudie jirani yako kitu ambacho huna uhakika kimefanyika.
Uongo.
Usiseme kimefanyika. Usiseme darasani ni huyo atakuwa ameandika pale, ule mwandiko kama ni wa kwake vile, na huna uhakika. Juzi kati nimesikia mtoto mmoja shule ya msingi huko, wazazi wake wameitwa kwenda kupaka darasa rangi kwa sababu kuna maandiko mabaya yaliandikwa, na wakasema huu mwandiko kama wa fulani, lakini hakuna aliyemuona akiandika. What if sio yeye aliyeandika? Tunakuwa tumefanyaje? Si tumemuonea?
Tumemsingizia.
Ni dhambi au sio dhambi?
Dhambi.
Kwa hiyo sisi tunachofundishwa tusiwashuhudie jirani zetu uongo.
Uongo.
Kitu ambacho wewe huna uhakika usiseme nahisi ni fulani tu. Usihisi, uwe na uhakika. Kama una uhakika usimshuhudie jirani yako uongo.
Uongo.
Amen.
Amen.
Sasa ushuhuda wetu. Je, sisi tuna ushuhuda gani kwa habari ya imani yetu? Sisi tuna ushuhuda gani kwa habari ya imani yetu? Je, tuna ushuhuda wa kweli tunaosimama nao kwa habari ya Mungu tunayemwamini? Na je, wewe mwenyewe unamjua Mungu unayemwamini? Ehe, huyo ndio mtu mzuri huyo, nisaidie kumpa maiki. Asante. Una ushuhuda gani kwa habari ya imani yako? Ni nini unachoamini ni kweli kwa habari ya imani yako?
Yesu alitufia msalabani.
Unaamini Yesu Kristo ni kweli na alitufia msalabani.
Msalabani.
Unaamini pia alifufuka.
Ndio.
Amen. Ehe, mwingine anayesema anaamini nini kwa habari ya imani yake? Ehe, karibu mtumishi. Sogeza hiyo maiki mbele, pokeeni hapo.
Naamini kwamba Mungu ni Mwokozi.
Mungu ni Mwokozi. Mwingine, nani anaamini Utatu Mtakatifu? Nani anaamini Utatu Mtakatifu? Wachache. Huku darasani hatuamini utatu eh? Nani anajua utatu ni nini? Ehe, utatu ni nini? Utatu ni nini? Tukisema Utatu Mtakatifu tunamaanisha nini?
Utatu Mtakatifu tunaonyesha kwamba ni kifo.
Uwi.
Ni kifo kwamba Yesu kafa.
Haya, mpe kaka mbele. Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu namaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante, wote tuseme Utatu Mtakatifu.
Baba,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, wote tuseme Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nani anaamini Utatu Mtakatifu? Nani haamini Utatu Mtakatifu? Wewe uamini Utatu Mtakatifu? Nani anaamini Utatu Mtakatifu? Kuna watu hawaamini na hawajui kama hawaamini. Unaamini Utatu Mtakatifu? Amen. Unaamini Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu akikwambia unaamini Mungu watatu, utajiteteaje? Mike.
Kwamba hizo ni nafsi tatu za Mungu, ila Mungu ni mmoja.
Asante. Hizo ni nafsi tatu za Mungu, lakini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ni lazima unapoongea habari za ushuhuda wetu uwe unajua jinsi unavyomwamini Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti zitoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima ujue jinsi unavyomwamini nani? Mungu wako. Huwezi kuwa na ushuhuda kwa habari ya imani yako kama wewe humjui Mungu. Niwape maiki, mtatuambia mnachocheka. Haya, mtulie sasa. Ni lazima uwe unajua jinsi unavyomwamini Mungu wako. Aha, tuangalie ushuhuda wa Yesu Kristo. Andika tu ushuhuda wa Yesu Kristo, Yohana 3. Yohana sura ya 3. Hiyo ni Yohana Mtakatifu sura ya 3. Utasoma mstari wa 11, alafu utaenda kusoma mstari wa 17 hadi wa 18. Ila ukiwa mwenyewe unaweza ukaisoma Yohana sura ya 3 nzima. Amen. Aha, hebu tusome kwa pamoja, kila anayejua kusoma twende.
Amin, amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali.
Kwa
maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen. Huo ni ushuhuda wa Yesu. Huo ni ushuhuda wa nani?
Yes.
Yesu anasema lile tulijualo twalinena, si ndio? Unaweza ukasema kitu usichokijua. Unaweza? Kwa kitu unachokisema ni kile unachokijua. Yesu anasema lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia. Kwa hiyo unashuhudia kitu ulichokiona, ushuhudii kitu ambacho wewe hujakiona wala ukijua. Na anasema wala ushuhuda wetu hamukubali. Yesu alikuwa anasikitika kwamba anawaambia watu habari za ufalme wa Mungu na watu wala hawakubali. Hawakujua Yesu anachosema ni kile anachokijua tena alichokiona. Na katika kushuhudia hivyo akasema kitu anachokishuhudia kwa ulimwengu ni upendo wa Mungu, jinsi alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asifanyaje? Asipotee. Ushuhuda wa Yesu unasema kila amwaminie Yesu hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Na Yesu hakutumwa ili aje kuhukumu ulimwengu, anasema bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa anasema amwaminie yeye Yesu hahukumiwi, ila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tunaangalia ushuhuda wetu. Tukaanza na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Tumeona Yesu anachosema kwa habari yake. Yeye ni yeye aliyetumwa ulimwenguni kuja kutuokoa, na kila atakayemwamini Yesu atakuwa na uzima wa milele. Ila yeye asiyeamini amekwisha kufanyaje? Kuhukumiwa. Shida ni nini? Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kumbe tunachotakiwa kufanya ni kuliamini jina la mwana pekee.
Mungu.
Amen. Haya, tuangalie ushuhuda wa Yohana. Mnamkumbuka Yohana Mbatizaji?
Ndiyo.
Mnamkumbuka Yohana Mbatizaji?
Ndiyo.
Huyu Yohana Mbatizaji yeye alikuja kushuhudia habari za Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Yohana alikuja kushuhudia habari za Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Sasa tusikie yeye anavyosema. Andika ushuhuda wa Yohana, alafu andika Yohana sura ya 3, tutasoma mstari wa 27 hadi 28 na mstari wa 31 hadi 36. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 27 hadi 28, mstari wa 31 hadi 36. Wote tunaojua kusoma twende.
Yohana akajibu
akasema, hawezi
mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake.
Yeye
Aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
Kwa kuwa
Yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Baba amempenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini
hataona uzima,
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Aha, nipelekee maiki hapo nyuma, ipite hapo, iende nyuma hapo kwa kaka, alafu atatusomea mwenyewe. Mpe huyo hapo. Ehe, simama, soma afu vizuri mwenyewe. Ehe, twende.
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwaishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali yeye aliye wa dunia, asili yake ya dunia, naye anena mambo ya
duniani.
Mambo ya duniani. Yeye aja kutoka Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Yeye ajaye
Yale aliyoona
na kuyasikia,
yale aliyoona na kuyasikia ndiyo anayoshuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda ametia muhuri
ya kwamba
Mungu ni kweli. Kwake yeye aliye
kwa kuwa
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena
huyanena maneno ya Mungu.
Haya, tutulie hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ehe, mtu usiposoma, wakati tunaposoma wote utasoma mwenyewe, si ndio bwana? Haya, tulia kabisa, utarudia mwenzangu. Haya, tumeona huyu ni Yohana. Yohana ambaye alitumwa mbele ya nani? Ya Yesu. Yeye anasema hakuna mtu anayeweza kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka wapi? Mbinguni. Na yeye anasema mmenishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo. Mkumbuke pale mwanzo tumemsoma Yesu akiwa anasema yeye ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliyetumwa ulimwenguni kwa ajili ya kutuokoa. Sawa? Sasa Yohana anasema mimi nimewaambia wazi kabisa mimi siye Kristo.
bali nimetumwa mbele yake. Nimetumwa mbele yake. Yeye ajaye kutoka juu, ambaye ni Yesu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia kama Yohana na sisi, asili yake ni dunia, naye anena mambo ya duniani. Lakini yeye Yesu ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote, yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia. Mnakumbuka Yesu naye alisema yale niliyoyaona ndio nayo yashuhudia. Na Yohana anasema yale Yesu aliyoyaona, anasema maneno yale yale, lakini anamripotia Yesu. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndio anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake. Pale tuliposoma habari za Yesu, mkienda kusoma ile Yohana sura ya 3, mtaona Yesu aliuliza, kama nawaambia mambo ya duniani hamyaelewi, hivi nikiwaambia mambo ya mbinguni mtaelewa? Niliacha huo mstari sijauandika pale. Yesu alikuwa anashangaa, hamwamini ninachowaambia. Ninawaambia mambo ya kawaida kabisa kwa lugha ya kiduniani, hamuelewi. Nikiwaambia ya mbinguni mtaelewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yohana anasema yeye aliye ukubali ushuhuda wa Yesu ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwamba ukimwamini Yesu unakuwa umeamini Mungu ni kweli, unaamini kile cha Mungu, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana ambaye ni Yesu, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Yesu au amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Tunaona tena, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia. Amen. Tunajifunza jambo kuhusu ushuhuda wetu. Sisi tunamshuhudia Yesu Kristo ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu aliyetumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu wote. Sawa? Na kwa kuwa Yesu alitumwa kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu wote, tunaambiwa amwaminie Yesu anao uzima, na asiyemwamini ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia. Sasa hapa tutaangalia tofauti ya imani tulionayo na imani za dini nyingine, si ndio? Kuna watu wanasema Mungu ni mmoja na njia ni nyingi, si ndio bwana? Si mmesikia hizi habari kwamba haijalishi unaabudu nini, unaabuduje, vyovyote vile unavyoabudu utakuwa unamwabudu Mungu mmoja. Je, ni kweli? Kulingana na ushuhuda tulioutafakari hapa ya kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Je, Mungu ni mmoja na njia za kumfikia ni nyingi, au Mungu ni mmoja na njia ya kumfikia ni Yesu Kristo? Naomba jibu. Ehe. Njia ni? Nataka mkono na mtu ajibu. Ile maiki iko wapi? Mpe. Ehe.
Njia yake ni Yesu Kristo.
Njia ni Yesu Kristo. Anayesema njia ni moja ni Yesu Kristo. Mkono juu. Usijilazimisha, hakikisha unaamini hivyo. Kama uamini hivyo, shusha mkono wako. Anaamini njia ni moja na njia hiyo ni Yesu Kristo, weka mkono juu. Aha. Asiyeamini nisaidie kumpelekea dada pale. Asiyeamini njia ni moja, njia ni nyingi. Huyo hapo nyuma yako. Wewe ukunyoosha. Ehe, wewe unaaminije? Tuko naye? Upo? Is she in class? Bwana asifiwe. Mpe maiki huyo dada hapo. Ehe, pokea maiki tu tuongee. Bwana asifiwe.
Amen.
Weka maiki mdomoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaaminije? Je, njia ya kumwabudu Mungu ni moja katika Kristo Yesu au ni nyingi, kila mtu na dini yake?
Moja.
Ni moja katika Kristo. Sema ushuhuda wetu. Kuna kitu kinaitwa dini. Mnajua kitu kinaitwa dini? Dini ni njia ya mwanadamu. Sema dini ni njia ya mwanadamu
Dini ni njia ya mwanadamu
ya kumtafuta Mungu.
Ya kumtafuta Mungu.
Haya, naomba watu watatu wasimame hapa mbele. Simama watu watatu hao hapo. Aha. Nenda pale Na ule pale hapo, wewe njoo hapa, nenda kakae pale pale kwa huyo. Alafu huyu anawakilisha wanadamu, huyu anawakilisha nini? Sasa wewe jifanye hujui Mungu aliko, si ndio? Hujui Mungu alipo, kule ndo mbinguni kule, huku ni duniani. Haya, anza kumtafuta Mungu. Ungeweza kwenda wapi? Ungekuwa hujui yuko huko, si ungeweza kwenda kule? Haya, anza kumtafuta kwenda kule, unatafuta Mungu. Tafuta, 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 tafuta. Hiyo ni njia ya kufanyaje? Sema ya kubahatisha.
Ya kubahatisha.
Unawaza sijui nikienda huku nitampata Mungu, sijui nikienda huku nitampata Mungu.
Bahatisha.
Haya, njoo simama hapa. Njoo simama hapa. Haya, Mungu mtume mwanao Yesu aje duniani. Haya, mtume. Haya, njoo. Njoo. Huyu ni Yesu amekuja. Akawaambia wanadamu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya, umemwamini Yesu. Yesu, mpeleke mtoto wako kwa Mungu. Mmeona ilivyo? Mmeona ilivyo? Sasa tunachosoma hapa, tunachojifunza ni ushuhuda wetu jinsi ya kumfikia nani? Mungu katika kweli. Je, njia ipi ni ya kweli? Ni ile Mungu anayotuma mtoto wake aje kukuonyesha jinsi ya kufika kwake, au ni ile ya kwako ya kumangamanga huku? Ni ipi? Kumtuma mwanae. Lakini nyie mnasema Mungu akamtuma mwanae wa pekee ulimwenguni ili aje kuokoa ulimwengu. Kila muaminie mwana anao uzima wa milele. Maana yake yule mwana wa Mungu anakupeleka kwa Baba yake. Unakuwa connected na Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunasema pale, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yu na uzima wa milele. Asiyemwamini hataona uzima. Kwa nini hataona? Hatafika. Hatafika. Tumemwona yule anayehangaika kwenda huku, hakutani na Mungu, anahangaika, anapapasa, anachanganyikiwa huku, havitokei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatafakari somo linalosema ushuhuda wetu. Ushuhuda wetu ni jinsi unavyomjua wewe Mungu wako unayemwamini. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo na unaamini njia zote zingine zinaweza kukufikisha kwa Mungu, maana yake wewe hujamwamini Yesu Kristo kama mwana pekee wa Mungu anayetufikisha katika uzima wa nini? Wa milele. Je, tumemwamini Yesu? Haya, tunamwamini Yesu? Kama humwamini Yesu, wewe dini yoyote itakubeba. Si kila dini si njia wewe utaiona. Si utaamini kila kitu. Lakini kama unamwamini Yesu kwamba alitumwa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu na ushuhuda wako unauona hivyo, hutamangamanga. Hutafanyaje? Hutamangamanga. Bwana asifiwe. Demonstration yangu imesema kitu na maisha yako. Umeelewa? Kwamba njia dini zipo. Ukristo sio dini. Ukristo wa kweli sio dini. Ukristo wa kweli ni uhusiano kati ya mtu na mwana wa Mungu unao Mungu. Ukristo wa kweli ni uhusiano, ni relationship kati yako na Yesu Kristo. Kama huna uhusiano na Yesu Kristo, you are not a Christian. How do you be a Christian if you are not, you don't love the Christ? Kama huna uhusiano na Yesu. Hivi kama huna uhusiano na baba yako, wewe ni mtoto wake sasa? Kinachokupa uhusiano ni kule kuzaliwa naye, si ndio? Aliyezaliwa katika Kristo Yesu kwa imani akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni wa Kristo. Ambaye hajazaliwa na Yesu Kristo amejikuta tu huku kanisani, lakini hajamwamini huyo Yesu, anawaza dini zote ni poa tu, Hajui habari za Yesu, hamjui kama ni mwana wa Mungu, hajui habari za uzima kwa njia ya Yesu Kristo, hana uhusiano. Kwa hiyo kama huna uhusiano, unaweza ukawa Ukristo ukawa dini au Ukristo ukawa uhusiano. Lakini Ukristo wa kweli ni uhusiano kati yetu na nani? Na Yesu Kristo. Mtu anayeitwa Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo. Na mfuasi wa Kristo anamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nimeeleweka? Hujaelewa? Put your mic in the mouth and ask.
Umesema kwamba ni uhusiano, Ukristo ni uhusiano kati ya mimi na Yesu.
Yes.
Ukatolea mfano kwamba mimi na baba.
Yes.
Ila labda mimi na baba yangu, si ndio?
Ndio.
Sasa ila inaweza kawa mimi ni mtoto wa babangu hata kama babangu anilei.
Anaweza akawa kulei lakini ni babako kwa sababu alikuzaa, si ndio? Ehe, na Yesu Kristo ili uwe mtoto wa Yesu lazima Yesu akuzae mara ya pili na ajili yao, lakini bado hawajamjua Yesu. Kwa hiyo hawezi kusema Yesu ni baba yao, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Si ni ndio? Bado unapata shida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme ushuhuda wetu. Tena wote, amwaminie mwana yuna uzima
wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona Amwaminie mwana ni Mkristo.
uzima.
Amwaminie mwana ni
Mkristo.
Asiyemwamini mwana si Haya, hapo umeelewa au bado?
Mkristo.
Amwaminie Yesu Kristo ni Mkristo. Asiyemwamini Yesu Kristo si Ni hivyo tu.
Mkristo.
Rahisi sana. Si rahisi sana? Kwa hiyo unaweza ukawa uko huku kanisani lakini hujamwamini Yesu Kristo. Na kumwamini ni kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama huna mpango huo, wewe ni dini tu unakujaga kwa sababu ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo na huna relationship, huna uhusiano na Yesu, uhusiano kwa kumwamini, basi wewe you are not a Christian. Nani ni Mkristo? Hapa ndani naomba mikono ya Wakristo juu. Ambaye bado sio Mkristo leo leo nakupeleka kwa Yesu kama unamtaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona Wakristo hamjaamini? Nyie ni Wakristo? Mbona hamjaamini kabisa? Bwana asifiwe Wakristo.
Amen.
Bwana asifiwe Mkristo.
Amen.
Amen. Kwamba umemwamini Yesu. Kama umemwamini Yesu unao uzima wa milele. Huyo jamaa hapo katikati namhamisha, iseme mkikaa naye huwa mnasumbua. Haya, amen. Njoo hapa. Dickson, ndio Dickson eh? Haya, ama Dickson, kumbe wewe ni mtundu kichini chini. Au utatulia? Haya. Nani huyo anaongea? Tulia na wewe pia unasumbua. Bwana asifiwe. Ushuhuda wa mitume sasa tuchangamke. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andika ushuhuda wa mitume Matendo 4:33. Ushuhuda wa mitume Matendo 4:33. Haraka haraka kama wasomi sasa, Matendo 4:33. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Anza 1 Yohana 5:9 hadi 12. Alafu tunaenda kusoma wote. Mwenye maiki ni nani? Aha, uwe nayo mdomoni. Twende Matendo 4:33, usiandike maneno, andika tu ushuhuda wa mitume. Matendo 4:33, 1 Yohana 5:9 hadi 12. Tuanze Matendo. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Turudie.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi,
na neema nyingi ikawa juu yao wote. Walishuhudia ya kwamba Yesu kweli alikufa akafufuka, na wakasema kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa uhakika. Amen. Nani ana uhakika Yesu alikufa kweli na kufufuka?
Amen.
Ehe. Kwa hiyo na neema nyingi, neema nyingi ikawa juu yao wote, kwa sababu walishuhudia habari Za kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi. Wakawaambia watu kama mimi ninavyowaambia hapa kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Na Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa Kristo. I wish mngemjua Yesu ni nani, mngekuwa mnachangamka wala msingekuwa mnaniangalia kwa huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hizi habari za Yesu ni habari nzito, ni habari nyeti, ni ukombozi wa dunia. Wapo waliotumwa kutoka huko kwenye jihadi, wakaambiwa nenda kapeleleza habari za Kristo. Waliporudi, walirudi walisema tulipofika ndipo tulipokutana na ushuhuda wa kweli. Alikuwa jihadi, anawaza kwenda kuua, lakini alipofika kupeleleza habari za Yesu akagundua za kwao ni za uongo, moja tu ndio ya kweli, ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Twende kwenye Yohana wa kwanza, mlango wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:9-12.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio mkuu, kwamba amemshuhudia mwanawe.
Kwamba amemshuhudia nani?
Mwanawe.
Huyo mwanae ni nani?
Yesu.
Kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao nini? Ehe, twende.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mgongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanae.
Na huu
Mungu alitupa uzima milele, na uzima huo umo katika mwanae. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ni mimi nimesema au ni neno la Mungu limesema? Je, neno hilo ni kweli au ni uongo?
Kweli.
Kama ni kweli, asiye na mwana hana huo uzima.
Uzima.
Na ndio maana Yesu aliacha kazi kubwa duniani akasema, enendeni ulimwenguni wote mkahubiri habari njema za wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Jambo baya kuliko lote lililowapata watu duniani ni Wakristo wasiohubiri habari njema za wokovu wa Yesu Kristo, na Wakristo waliopoa wasiomjua huyo Yesu Kristo. That is the worst thing ambacho kimetokea katika ulimwengu. Umesikia hicho ninachokisema? Janga kubwa kuliko lolote linalotokea ulimwenguni ni Wakristo wasiomjua nani? Yesu. Na hata walipomjua wamemficha wapi? Chumbani. Hawapiti mitaani kuhubiri habari za huyu Yesu. Kwa hiyo watu wengi wanaenda jehanamu sio kwa sababu wokovu wa Bwana haupo, ila kwa sababu hawapelekewi injili ya Yesu kwa ajili ya Wakristo wasiyemjua Yesu anayemtamka. Nyie mnamjua Yesu?
Ndio.
Mnamjua Yesu?
Ndio.
Naomba niwatie moyo kutafuta kumjua Yesu. Amen. Niwatie moyo kutafuta kumjua nani? Yesu. Ukimjua Yesu utaishi maisha ya uzima, maisha yenye nguvu, maisha yenye ujasiri, maisha ya uhakika. Sema maisha ya uhakika.
Maisha ya uhakika.
Sio ya kubahatisha, sijui Mungu huku nitampata, huku nitampata, huku nitampata. Unabebwa na Yesu kupelekwa kwa Baba. Ukiwa na maombi yako yanafika kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa na shida zako utamuita Yesu, atakuonekania. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Sasa kichwa kinasema ushuhuda wetu. Hapa nimesimama. Wewe umesimama wapi? Umesimama wapi? Umesimama wapi? Wewe umesimama wapi? Imeandikwa, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa Mungu muongo.
Maana yake ni kwamba kama unakataa wokovu unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo, umemfanya Mungu kuwa muongo. Sawa? Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Je, wewe umesimama wapi? Wewe umesimama wapi? Unamwamini mwana wa Mungu? Jibu la wote?
Ndio.
Jibu la wote?
Ndio.
Mpeni Clara mic. Pelekee huyo hapo. Ehe, pokea. Je, wewe umesimama wapi Clara?
Nimesimama na Mungu.
Unaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Mwokozi wa maisha yako?
Ndio.
Je, unaamini huo ushuhuda ni wa kweli?
Ndio.
Sasa ukishaamini hivyo, ni lazima usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa. Aliye nyuma yako anaitwa nani huyo? Mpe maiki na yeye. Leo umeamini nini? Nini umeongeza kwenye imani yako leo?
Ushuhuda wa Mungu.
Ushuhuda wako ya kwamba
Mungu alitufia msalabani.
Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo aje atuokoe. Tumeamini ushuhuda wetu ni ya kwamba yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Kama unamwamini Yesu, basi una ushuhuda wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie ushuhuda wa Daudi katika Zaburi ya leo. Tuangalie ushuhuda wa Daudi katika Zaburi ya leo. Ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja. Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Papo hapo tetemeko liliwashika, utungu kama wa mwanamke azaaye. Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu ataufanya imara hata milele. Amen. Huyo ni nani? Huyo ni Daudi. Anamshuhudia Mungu katika ukuu wake. Anasema kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona. Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona. Huo unaitwa ushuhuda. Sema ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Yes, kile unachokisikia, jinsi utakavyoamini ndivyo utakavyoona. Haya, tuangalie pia ushuhuda unakupa nguvu ya kufanya agano na nani? Na Mungu. Ushuhuda unakupa nguvu ya kufanya agano na nani?
Na Mungu.
Ukimjua Mungu katika kweli, basi utafanya agano na moyo wako kwamba wewe.
Mfalme akapanda kwenye nyumba ya kwa Bwana
na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye na makuhani
na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa, wakasoma masikioni mwao
maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho.
Nao watu wote
wakalikubali agano lile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe leo ulivyosikia habari za Yesu Kristo, ufanye agano la kumwabudu Mungu na kuzishika ushuhuda unakupa msimamo wa imani. Andika Waebrania 13 mstari wa 9. Ushuhuda unakupa msimamo wa imani.
Ushuhuda unakupa msimamo wa imani. Ushuhuda unakupa msimamo wa nini? Wa imani. Tumesema hapa ninasimama. Ni wapi unaposimama? Ni pale unapokuwa una ushuhuda, unamjua Mungu wako unayemwabudu. Anasema kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 9, tusome pamoja. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na
Chukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida.
asanteni, naomba hilo neno msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine. Ukimjua Mungu wako hutachukuliwa na mafundisho ya namna nyingine nyingine, utakuwa na msimamo wa imani. Kama unamwamini Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, utashikamana na huyu Yesu unayemjua ndiye njia ya kukufikisha kwa nani? Kwa Mungu. Tunapomjua Yesu, kazi yetu ni kuwahubiria wengine habari za huyu Yesu kwa upendo. Sema kwa upendo.
Kwa upendo.
Kazi yetu ni kuwahubiri watu wengine habari za Yesu kwa upendo.
Kwa upendo
Kama wewe umemjua Yesu na umemshuhudia ya kwamba kweli ni Mwokozi wa ulimwengu, hubiri habari zake. Usimkashifu mtu na dini yake. Usimkashifu mtu na dini, lakini mwambie habari za upendo wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu, kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Aaminie hahukumiwi, asiyeamini
Tahukumiwa.
amekwisha kufanyaje?
Hukumiwa.
Huo tunasema ni nini? Sema ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Ushuhuda wetu.
Hapa ninasimama.
Hapa nasimama.
Je, utasimama hapo? Utasimama hapo? Utasimama hapo?
Ndio.
Mungu awasaidie muweze kumjua Yesu Kristo na nguvu na uweza wake ulio katika jina lake. Na mtakapojua hivyo, mtauamini ushuhuda wa kweli wa Mungu unaosema Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka kuuliza au kuongeza? Mpe maiki. Swali lako liwe ndani ya somo.
Kama unasema dini inabidi tuiamini ni ya Kikristo, kwa maisha imani zingine, dini nyingine ni potofu.
Muamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Mimi siongei habari za dini. Naongea habari za uhusiano wako na Yesu Kristo. Kama wewe utaona unataka kwenda kwenye dini nyingine, maana yake ni kwamba wewe hujamwamini Yesu Kristo kama njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Si ndio Biblia? Sasa kama huamini hivyo, wewe sio Mkristo, unaweza kuwa dini nyingine yoyote. Si ndio? Je, wewe unaamini nini? Je, Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima? Kama ndio, basi hutaamini dini nyingine, kwa sababu huko hawasemi hivyo kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Ni Biblia peke yake inayotuambia Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naomba tusimame tumshukuru Mungu.
Amina.
Amen.
Amen. Amina.
Haya, tuombe. Mungu mkuu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina lenye nguvu la Yesu tunasema asante sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kutukumbusha kwa habari ya ushuhuda wetu. Tumekuamini Yesu Kristo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyetumwa ulimwenguni kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya kutuita kuwa watoto wako. Ni neema iliyoje ya kwamba sisi tunaitwa kwa jina lako. Tunakushukuru Mungu uliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tukikuomba utupe nguvu na ujasiri wa kusimama katika kweli ya neno lako. Ushuhuda wetu ukawe ule ushuhuda wa kweli utokao kwa Mungu, ya kwamba Mungu amemshuhudia Yesu Kristo ya kuwa mwana wake wa pekee atupelekaye katika uzima.
Wa milele. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa. Ninawaombea kila mmoja kwa jina lake. Neema yako ikaendelee kuwafunika, ukawaongoze katika njia yako e Bwana, wakakujue wewe Mungu uliye hai na Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma. Tunakushukuru kwa ibada hii, sifa, heshima na utukufu zina wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen.